Haya bwana, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 5 na mwezi ni wa 6 2026, ni saa 6 saa za Afrika Kati, na kunasikiza kipindi cha Baraka 16. Mimi ni ndugu yako Rajab Wakili Kabonga, na ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo yetu kila wakati. Karibuni sana. Nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao mko natusikiliza. RDF yapata pigo kubwa pamoja na jeshi la Uganda, Somalia, Eritrea, majeshi mengine. Serikali ya Marekani imetoa mpaka mwezi wa 7 jeshi la Rwanda liwe limeondoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wapinzani wanatarajiwa kurudi tena mzigoni tarehe 12 za mwezi huu wa 6, na hivyo wataelekea mpaka Palais du Peuple kwenda kufanya sitting. Wanapigania nini wapinzani? Wanalilia, wanasema ile sheria ambayo inapeleka nchi kufanya mabadiliko ya katiba hawataki ile. Yaani hii nchi tuko na wanasiasa moja wajinga sana. Pia mambo ambayo yako yanafanyika Bukavu, M23 amesema kwamba wanatishia kuweza kujitangaza. Watatangaza wao maeneo yao kwamba ni nchi nyingine endapo serikali itapitisha mswada wa kura ya maoni. Kwa hiyo wao watatangaza Goma, Bukavu ni nchi nyingine, nchi yao. Haya, tungoje tuone nini ambacho kitafuata. So usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine yote ambayo yako yanaendelea kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama unavyojua, mimi ni ndugu yako Baba la Baba, na pia nitoe shukrani za dhati kwa wote kutoka pande zote za dunia ambao mko mnatusikiliza. So karibuni sana na tuungane wote kwa pamoja. Tuanze kwanza na hili swala la RDF. Serikali ya Marekani imetoa mpaka mwezi wa 7. Mpaka mwezi wa 7 jeshi la Rwanda liwe limeondoka. Hapa issue iko hivi jamani. Tusikilizane. Sawa? Tafadhali sana na kuomba sogea karibu yangu na unisikilize. Unisikilize kwa makini sana kwa sababu nimepata komentari za watu. Tumeandika hii taarifa kwa page ya Facebook na tukatoa taarifa mapema tu kwamba serikali ya Marekani imesema hivi na hivi na hivi, lakini watu wanaanza kuonesha uhalisia mwingine huku wakisema kwamba ni uongo, haiwezekani, hiyo Marekani depuis. Ni kuonesha fact ambazo zipo kwenye mikataba ya Washington. Wanasema retrait itakuwa iko progressivement. Donc progressivement ikiwa iko inamaanisha kwamba watakwenda wanatoka taratibu taratibu. Sasa depuis wako wanaangalia ile taratibu taratibu haiko inafanyika, wako wanatoka kwa mfano baada ya kupigwa Uvira, wanatoka Uvira wanaenda Sange. Baada ya kutoka Sange wanaenda Luvungi. Baada ya Luvungi Kamanyola. Aya, Kamanyola destination wapi? Kaziba. Still wako mule mule Mkongo. Wanatoka Luhihi, wanatoka Lumbishi, sijui wapi, wanasogea. Donc haiko nafanyika vile venye iko ndani ya mkataba. Katika mkataba wa DRC, serikali ya Kigali ilikubali kwamba nitaondoa majeshi yangu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Kongo ikasema kwamba mimi nitawatrake FDLR, lakini before kuwatafuta FDLR ilitakiwa hawa wawe wametoka kwanza, kwa sababu hawa hawa ndio wako wanafanya blockage kwa FDLR. Utafahamu FDLR mara mingi wanakuwa wako wanaripoti kuja kutaka kuweka silaha zao chini, lakini wanasema Wako wanazuiwa njia. Kwa sababu gani? Ndani ya FDLR kuko ba agent ya Rwanda wenye wako wanatumika na FDLR. Kwa hiyo wakati wanajiandaa kwamba waende wajisalimishe kwa MONUSCO, wanajikuta njiani wanawekewa mabiskadi, wanashambuliwa. Ile kushambuliwa hawataenda tena, wanarudi zao wapi? Porini. Kwa hiyo kuna watu wenye wako wanatoa zile consigne, na yote ni manœuvre ya nini? Ya Kigali. Sasa kuko mécanisme yenye iko ya suivi. Hii iko inaangalia évolution ya respect ya accord. Eske kila engagement iko respecté? Eske kila partie prenante ina respecte engagement zake? Banakia kuta kwamba c'est vrai Congo ina respecte engagement zake dans le bon, lakini Rwanda haiko ina respecte engagement zake kwa sababu bado kuko kunatoka ma équipement militaire kutoka Rwanda kuingia Congo, bado renfort ziko zinatoka Rwanda zinaingia Congo, sawa. Sasa hizi zote Marekani inasema no, tusha kupatia muda depuis décembre, le 4 décembre, tusha kupatia muda, tunakuangalia leo tunaenda mwezi wa sita, mpaka kufika jana ni mwezi wa sita, lakini hakuna kenye kiko kinafika wa sita, wa saba, anza le 4 mwezi wa 12 mpaka le 4 mwezi wa sita, miezi 7 tuko tunakuangalia, lakini hautoi vikosi vyako. Kwa hiyo sasa sisi kama wasimamizi tunasema mpaka ifike mwezi wa saba, ukubali ukatae, RDF wawe wamekwisha kuondoka wote. Swali linakuja sasa, wale wakongomani ambao wako ndani ya M23 wataenda wapi? Imesemekana hivi, wakongomani ambao wako ndani ya M23 hawana nafasi Rwanda, wale hawataenda Rwanda. Kitakachofanywa kwa wale ni cantonnement, watakuwa désarmés, wanawekwa sehemu moja, kisha tunarudia sasa à la mode mixage, brassage, sijui nini na nini, intégration mu armée ile iko individuel na iko conditionnel. Mwenye anapenda kurudi muraia ni nani? Mwenye anapenda kuingia mujeshi ni nani? Wewe ni nani? Unatokea wapi? Baba yako nani? Mzaliwa nani? Nafikiri hili swala ndo swala ambalo litafanyika na lilifanyika pia hata kwenye audience za kina Christian Tshiwewe wakati wanafikishwa mahakamani. Unasikia si mtu iko anaulizwa maswali, jinako nani? Namba yako ya matricule ni ipi? Baba yako ni nani? Mama yako ni nani? Ulizaliwa wapi? Tarehe ngapi? Sawa, village yako ni village gani? Ndio ile niko naongea na Roger Siko Rafael kwamba hii haikwagi kubaguana, ni kutaka kujua. Unaona, bakujue mzuri, ujue uko originaire wapi, eske uko congolais, vrai congolais de père et de mère, ama uko na nationalité iko douteuse. Ndio maana wanakuuliza kwenu ni wapi, umezaliwa wapi, village gani, localité gani, groupement gani, secteur gani, province gani. Ile yote pale ni muhimu sana kujua. Kwa hiyo ndio jinsi itakavyofanyika hivyo après Rwanda kutoa RDF wake. Kitu kingine, Marco Rubio amesema hivi, Rwanda tunajua jinsi wako wana œuvrer, wako na tenue za M23, wote wanavaa tenue za M23. Sasa tunajua wakati tunaona vikosi vya Rwanda tutajua kwamba hawa ni wenye Rwanda wametoka ama wakingali mu M23, kwa sababu wanaeleweka vizuri sana. Ukikamata M23 ba Rwanda na M23 ba Kongole utagundua tu kwamba hapa ni ba Kongole. Ona mfano wa huyu bwana Rwibasira Obedi, Lieutenant General Rwibasira Obedi, huyu ni Kongole wapi? Aliingia mu armée siku gani? Si wakati ya ba FDLR na ni wakati wa ba FDL mu mixage na brassage, si ndio waliingia mu armée? Congolais General Rwibasira, hii ni majina wapi? Wewe ushasikia Kongo Kongole anaitwa Rwibasira? Hao wote wa general wengi wa Kinyarwanda waliingia mu armée wakati ya mixage na brassage. Ndio maana zimwa sasa niko naona ma questions zimwa bête yenye tu mtu mwe anakuuliza comment un général rwandais peut se retrouver dans l'armée congolaise. Est-ce que mnasema kwamba kulikuwa mixage na brassage?
Leo hii RDF wenye wako mu M23, unafikiri sasa batafanya mixage, abataingia mu armée congolaise? Si bataingia bien mu armée congolaise, sasa mixage na brassage, na ndio ile yenye serikali iko nasema kwamba haitafanya mixage na brassage na armée rwandaise, sababu M23 ni armée rwandaise iko manipulée, contrôlée, soutenue, coordonnée na Rwanda. Sasa tukifanya mixage na hao watu donc tunaingiza tena, tunarudisha à la mode wale wale wenye Rwanda ndio wanaingia maposte wa généraux tout ça wale wale. Kwa hiyo tunajua mode opératoire yao selon Marco Rubio, secrétaire d'État américain, inabidi waweze kujiretirer, na baada ya pale sasa ndo Congo iendelee kuwatraquer wa FDLR. Nafikiri kwa ujumbe huu ni ujumbe mpana, tunasubiria sasa tuone kile ambacho kinasema nguvu ya Marekani na Congo kwa pamoja itatufikisha maeneo gani. Hayo yakifanyika ndani ya jiji la Goma. Goma, M23 wanaingia kikao, wanasema Kongo wanataka kuchanger constitution, na hii constitution ndiyo inatuprotéger sisi. Kwa hiyo hii protection yetu kama tutaacha bachanger constitution, donc tunakosa vya mingi. Sasa hapa tuko mu démocratie na tutajouer selon la démocratie, ndio nasema mimi kwa upande wa Kongole. M23 inasema endapo loi référendaire itapita mu assemblée, ikipita inaenda kuwa promulguée na chef de l'État na déjà wanaitia mukazi, banaorganiser référendum oui ou non, watu wanasomewa katiba mpya. M23 inatangaza indépendance yake, unaelewa? Kwa hiyo M23 batakuwa na ville ya Goma, ville ya Bukavu, batakuwa na Rutshuru, Masisi, kipande cha Rutshuru, kipande cha Masisi, batakuwa na Kamanyola, Nyangezi na vipande vingine vingine kwenye wanakamata kamata. Sasa ndio ujiulize itakuwa ni nchi gani? Nchi yenye iko déformée. Ukienda hapa kuko serikali, hapa kuko M23, ukikuja kushoto tena serikali, hapa M23. Sasa superficie itakuwa ni ya aina gani? Donc iko najaribu kujiuliza kwamba hii nchi yao wenye wao wataproclamer kwamba ni nchi itakuwa ni aina gani? Na kitu kingine, eske raia ya Goma na Bukavu mtaitika? Eh? Tuongelee hii ma grande ville Goma, Bukavu, eske mtakubali réellement kwamba usikie leo M23 inasema M23 AFC M23 ina proclame Nord Kivu kipande juu, siwezi sema Nord Kivu. Nikisema Nord Kivu nasema kwamba banamiliki province yote ya Nord Kivu, uongo. Banamiliki province yote ya Sud Kivu, uongo. Wako na maparti maparti. Sasa niseme kwamba M23 bule maparti wao wanatangaza kuwa nchi huru. Eske population itaitika? Je vous assure ndugu yangu, M23 ikifanya ile mzao kusema seme batangaze pays indépendant, ewan ndo utasikia kama awasikiaga guerre civile mukongo ndo itatoka sasa juu manarratives za watu wenye hawapendi nchi wanasema oh, Kongo hii ni guerre civile. Kongo amuyahi kuwa guerre civile mkongo. Kongo hatuwezi kupigana si guerre civile, hapana. Lakini hii wao ndo wako na créer chuki wao wenyewe. Unaona, wenye Rwanda wenye wanaongoza M23 na serikali ya Kigali, wao ndo wako na créer chuki kati ya bavrai Congolais na Batusi, kwa sababu ukisema kwamba unatangaza uhuru wa Bukavu, Goma kuwa dirigé na Rwanda, donc unapeleka nchi ya Bakongomani, unapeleka kubatusi. Eske unafikiri Congolais atamwangalia vipi ule Mtusi? Ataongea naye vipi ule Mtusi? Sasa najua huyu ndo ananikula ardhi yangu, huyu ndo ananikula mali yangu. Kwenye hivi tu hii hali yenye iko hivi, watu wako na souffrir hivyo, kisha sasa ndo ikuwe officiellement iko dirigé na Rwanda. Eske kuko mwenye atasemaka mle Bukavu na Goma? Hakuna. Na itakuwa ni hali moja mbaya sana.
M23, kama amonaga raia inasimama kuingia mu makaa militaire kwenda kuwangoa chini ya kitanda na kuwaweka zarani, ndio hiyo siku mtaona gisi population inasaraka. Mko mnatia blague juu bado hamjaona raia inasara. Niko na ba prevenir M23. Hii michezo yenye mko natajaribu, mungoe mupime tu muone gisi raia inakuwa. Nafikiri effectif yenu yote na ma arme lourde zenu zote zote muzitie mbarabara, mubloke raia isi manifeste wakati mtaproclame independance yenu, ndio mtaona nini kenye kitafanyika. Mpime tu hivyo muone, mpime tu hiyo projet muitangaze tu hadharani, mseme depuis leo Goma, Bukavu ni nchi huru, mseme hivyo cha muone. Na usiba Kongole, ndugu zangu, huu ndo wakati wa kuonyesha kwamba hatuipendi M23. Tutafanya vote online, tutavote mulinye na mwenye Bukavu ataparticipe kuvote Goma, Rutshuru, Masisi, Nyamilima, nyinyi wote mtavote kupitia simu zenu. Sasa watu wako wanaogopa juu ya loi referendaire. Ninaposema watu simaanishi watu wote, namaanisha magaidi wa M23 na wapinzani wao na hawa watu ambao wamefabrike baswandiza baopoza. Unaona hali yenye iko natokea ni hali ya kukemea. Kongo mu constitution iko na vipengele mbili vya raia kuzungumuza, kujiexprimer, kenye raia haipendi. Balitia mu constitution me abakuitengenezea sheria. Ushaelewa? Upigwaji wa kura ya maoni uko ndani ya katiba, lakini haukutengenezewa sheria. Sasa wabunge sasa hivi wamesema pana, hii kura ya maoni iko lakini haina sheria, kwa hiyo tuitengenezee sheria. Wanapeleka mswada bungeni, wanazungumzia, wabunge wanakubali kwamba tutengeneze sheria. Sheria inatengenezwa ya upigaji wa kura ya maoni. Sasa hapa ubaya uko wapi? Wanapinga mabadiliko ya katiba kwa sababu katiba inawanufaisha Wanyarwanda. Surtout tuliongea jana, unaona ile kipengele ya yote mwalikuja Mkongo kabla ya independence ni Mkongomani, na mwenye alikuja mu 59 58 banya ba Rwanda balikuja mu 58, leo ndo biko najipigania sasa kuitwa sema ni Bakongomani. Juu ile katiba ilitia vile mwenafika kabla ya mwaka 1960 ni Mkongomani, lakini kiuhalisia ni wakimbizi wenye walitoka Rwanda. Kwa hiyo walitengeneza pale ile katiba kwa ajili ya kujitengenezea mazingira wao. Sasa ile yote Wakongomani sisi tunaielewa, kwa hiyo tu tunakwenda nayo taratibu. Ndio maana hawapendi mabadiliko ya katiba. Lakini Kongo tuko na watu milioni kama 100 hivi na 50. Eske katika watu milioni na 150, watu wenye hawafiki hata milioni 1 ndo watapinga katiba isibadilishwe? Watu ambao hawafiki milioni 1, kamata Watusi wote, kwa sababu nina uhakika kama Watusi wako 100, Watusi 97 wanapingana vikali na mabadiliko ya katiba. Ile wale watatu tu ndo wanaenda kubali, lakini 97 wanapingana na katiba mabadiliko yake. Haya, kamata serikali ya Rwanda. Serikali ya Rwanda inakataa katu katu mabadiliko ya katiba yetu, wakati yeye Rwanda yake ashaibadilisha mara kadhaa kitambo sana. Unaona upuuzi ambao watu wanakuwaga wanafanyia watu. Haya, kwa hiyo tutasubiria tuone nguvu za M23 ziko wapi. Haya yakiwa yako yanaendelea jijini Kinshasa, Martin Fayulu na wenzake wanarudia tena, wanakaa kikao, wanasema kwamba kutokana na jinsi mgomo baridi wao ulifanyika, wao kwa upande wao wanasema kiwakongole baliweza kuonesha, waweza kumanifeste kuparticiper mu mgomo baridi. Kwa hiyo hawana échec, waliréussir selon opposition, mais selon place si wenye tuliona wenye batu wenye walikuwa kazi zilifanyika na biashara zilienda na watu walifanya shughuli zao bila shida, lakini wanajipaka mafuta kusema kwamba walifanikisha ville morte. Sawa, wanasema sasa tarehe 12 za huu mwezi wataenda ku Palais du Peuple, ofisi za Palais du Peuple kule ndo kuna bunge na Senate, waende wafanye sitting, waende waandamanie kule. Si waliona kwamba ville morte imekufa, haikufanya kazi? Sasa watajimobiliser waende pale ili wote waonekane kiwako kwa pamoja, kama watakuja. Sikatai kwamba watu hawatakuja, watu watakuja. Si ECiDé ni parti politique, si kuna bapartisans nani LGD ya Matata Ponyo, si kuna watu ndio. Kwa hiyo wale wenye kuwa na watu ile maparti politique na watu wao wataenda kuparticiper mu sitting, wataenda. Sasa ndo tusangalie sasa ni watu wangapi wenye wanaenda kuparticiper. Kinshasa ina compte plus ya 15 millions. Est-ce que kutafika 5 millions kwenda kumanifester ku Palais du Peuple? Est-ce que watafika 1 million, 2 millions? Wakifika wengi pale utahesabia utakuta ni 1000, 2000, 3000 personnes. Sasa mu ville yenye ina compte 15 millions mufike 2000, okay, tuseme hata mufike 10,000, mnafanya nini? Mna représente nini? Hakuna. Là où il y a 15 millions, mnafika 10 000, mna représente nini? Absolument rien. Même si kuko 15 millions, nyi mnafika 5 millions, mna représente nini? Bado tu amefikia moitié. Unaona? Kwa hiyo ndo mpangilio mpya wa ECiDé na wenzao kwenda kufanya maandamano ndani ya ofisi za bunge pamoja na Senate. Na hii moja kwa moja inaashiria kwamba hawa ni watu ambao wanafanya kazi kwa maslahi ya Rwanda. M23 inakataa, Rwanda inakataa, opposition pia inakataa. Ni jambo la kusikitisha sana opposition kama hizi za Mkongo. Opposition ziko téléguidées na pouvoir za nje. Baopposants Kongo biko manipulés na Barwandais. Hii inasikitisha sana, inasikitisha sana. Nimepata ujumbe kutoka Kinshasa. Kinshasa embouteillage iko mingi sana mu barabara. Ndugu yangu huyu hapa ametumia taarifa ifuatayo, tusikilize hii kupitia Baraka1 TV.
Bwana journalist, unaona magumu tunayo Kinshasa. Ile ni image pena ya mafoto penzenye nilikuwa nakamata sana, niko narudia kukazi. Maana yake magumu tuko nao Kinshasa njoo hivi. Unaweza kulamuka na mtukaji busubuhi 5 heures unaenda mzuri, unafika ku bureau saa zingine 4 heures comme si avant-hier nilamuka 4 heures naenda mukazi mie ule nafika kule vers ma 5 heures 3 minutes nalala ndani ya mtukadi ti 8h30 naingia muka mu bureau baba be 17h30 kutafuta kutoka hivi, njia yote inaharibika, embouteillage monstre. Mi nakwambia kutoka Mugombe tu nifike kunyumba nakaa kufika 23h30 très fatigué. Embouteillage hii yenye uko unaona ni réalité, haiko asema hivi na hivi, réalité ya embouteillage ya ville ya Kinshasa, na haiko ya siku mwani, kila siku magumu tuko mwayo njwayo. Hii yote ni nini? L'État akuprévenir njia hii, manjia ni manjia depuis Belge, ni depuis manjia depuis Belge. Maintenant à l'époque hatukuwa na augmentation ya population, sasa hivi tuko nao leo. Mena leo population inakuwa mingi, mitukali inakuwa mingi, banjia inakuwa kidogo, njo problème tuko nao Kinshasa. Tuko natafuta njo kufia humu na embouteillage. Mtu unaweza kupika hata crise munjia na kivukuto ya mulunge ya maembouteillage. Keni ajabu sana hii mungini shiyuwe tukafika mu 2050 itakuwa namuna kani? Batu batanza kimbia Kinshasa, Batu abo peke ndio bataanza kimbia Kinshasa parce que modèle ata.
Aya, labda ni kazi kidogo hapa. Unaona hii embouteillage haiko créé na Felix. Hapana. Felix alikuta barabara ziko hivyo hivyo. Tuseme kwa hii miaka 20 ya Hippolyte Kanambe, unaona depuis 2000. Depuis 2000 Kinshasa ilikuwa bado hayakuwa na watu wengi. Sasa politiki ya utawala ilikuwa ni mbovu. Kwa hiyo bangeanza kuprévoir kutengeneza mabarabara, kupanua, kuvunja nyumba zenye zinajengwa vibaya barabara, kama tuko na barabara za mzuri, lakini waliachia hivi depuis zamani. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu Felix kwa hii hali ya barabara ya Kinshasa ya sasa hivi. Inabidi tulaumu uongozi ambao umepita, lakini kwa leo wako wanaenda wana améliorer kuweka mambo sawa. So big up kwa wote ambao mko wanatusikiliza. Tuishie kwanza hapo kwa siku ya leo. Mwingine tukutana naye majira ya saa 9 na saa 12. Bye bye.